Mtu anaona kijana kama mie niache kutongoza, kijana kama mie niache kucheza majoka, maana kuna majoka siku hizi mpaka nyimbo hizi na michezo eti imegeuzwa inaitwa majoka. Unamkuta kijana anajinyongoa, anajinyongoa, hatambulikani. Ukimuuliza kitu gani, wewe unaomba ulemavu wewe. Unamkuta kijana kanunua mkanda, mpaka wakati mwingine tunasema ya, lakini yule mwanamume mwenzetu kanunua mkanda unang'arang'ara huku kiunoni. Nyie wanaume wenzangu nye, we hizi zama za kuleta toba ndo kwanza wavaa mkanda unang'arang'ara huku, halafu suruali kaiteremsha utafikiri kaingia chooni. Akiulizwa anasema na mie mayo. Na we mayo eh? Ngojea, unajua nini mayo? Utakwenda yaona huko, keshaonyeshwa utayajua kama haya mayo. Vijana, toba ya kijana ni bora zaidi kuliko toba ya mzee. Sijasema wazee hawakubaliwi toba zao, maana mtu anasema oh, basi bora na niendelee. Endelea utizame na Mungu naye anaendelea. Piga kigongo kweli kweli, anaendelea na Mungu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema waambie wale ambao waja wangu ambao wamezifanyia fujo nafsi zao. Kuifanyia fujo nafsi maana yake kuingia ndani ya madhambi, akaogolea mtu ndani ya madhambi, maisha yake mtu akawa ni madhambi. Waambie waja wangu hao wasikate tamaa katika rehma zangu. Rehma ndani yake ikiwemo toba, kuomba msamaha ni rehma. Kama mtu ataka rehma aombe msamaha. Ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, sisi twadai rehma, Mwenyezi Mungu ataturehemu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Usimtishe mwenzio kwamba kazaa watoto nje ya ndoa, sijui alikuwa mwanga akawa mchawi, leo yule leo anaukalia ule mswala, si utapeperuka ule, sijui mara leo naambia shekhe huyu akiingia msikitini haya mabusati yatajikunja. Huo msikiti si wa kwako bwana, ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na wale waja wa Mwenyezi Mungu. Usimkatishe tamaa mwenzio, mwache aombe toba, usimtizame sura yake. Sura ishakuwa nyanga nyanga kwa ubalaa, ndo Mungu atampokelea yule. Kwa hiyo watu hukumiana kwa sura. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu. La yanzuru ila suwarikum, haangalii sura zenu, wala jisamikum, wala haangalii viwiliwili vyenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo pamoja na matendo.